Ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani, taasisi mbalimbali nchini Tanzania zimejitokeza kuadhimisha siku hiyo kwa namna mbalimbali, ambapo taasisi ya utafiti na utetezi wa haki za ardhi, ambapo kimsingi imejikita katika kuwatetea wakulima, wafugaji na waokota matunda, ambayo idadi kubwa katika makundi hayo ni wanawake, yenyewe imeadhimisha siku hiyo kwa kukutana na wananchi wa Kigamboni eneo la Tuamoyo, na lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu ardhi na namna ambavyo teknolojia inaweza kuwanufaisha watu wote, kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Haki Ardhi Bwana Cuthbert Tomito ameeleza sababu za kuadhimisha siku hiyo kwa kukutana na wananchi wa Kigamboni.
Tunaadhimisha siku hii hapa Kigamboni, eneo la Tuamoyo, na ni eneo ambalo Haki Ardhi tumekuwa tukifanya kazi muda mrefu. Nafahamu wakati ule wa mradi wa kuendeleza Kigamboni kulikuwa na harakati kubwa sana za kutetea haki za ardhi, na Haki Ardhi ilifanya kazi kubwa sana katika kuwatetea watu wa Kigamboni. Kwa hiyo kufanya hapa Haki Ardhi na historia ya Kigamboni ya utetezi wa haki za ardhi. Sasa tunafahamu kwamba kwa mwaka 2023 topic kubwa au mada kubwa inahusiana na teknolojia na namna ambavyo inatumika katika kupunguza au kumaliza ukatili wa kijinsia na kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Haki Ardhi tunatazama mada hii kwa mapana yake. Tunaitazama teknolojia katika mrengo asi, lakini pia tunatazama teknolojia katika mrengo chanya, tukifahamu kwamba ukweli ni kwamba katika dunia kuna mabadiliko ya teknolojia katika mawasiliano, katika elimu, katika habari, na hatuwezi kukwepa teknolojia, lakini ni lazima tutazame teknolojia namna ambavyo inawanufaisha wanawake wote, inanufaisha jamii kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumza habari ya usawa katika jamii na tukazungumzia fursa iliyopo katika teknolojia, tusiwatazame tu wanawake wa mjini, tusiwatazame tu wanawake wasomi, tusiwatazame tu wanawake ambao ni wanaelimu au ni wafanyakazi. Lazima tuwatazame na wanawake ambao ni wapembezoni mwa miji, wapembezoni vijijini, ambao teknolojia yamkini imekuwa haina msaada sana kwao, kwa sababu inawezekana teknolojia hii imetumika katika kukandamiza haki zao. Kwa mfano, tunazungumzia habari ya upimaji wa ardhi, uuzaji wa viwanja, utabaini kwamba wanawake wengi wamepoteza haki ya kumiliki ardhi kwa sababu teknolojia ya upimaji wa ardhi na uuzaji wa viwanja imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo utakuta kwa mfano ukienda maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Mkuranga, maeneo ya Bagamoyo na maeneo ya Kisarawe, viwanja vimekuwa ni vingi ambavyo vinamaliza ardhi ya kilimo. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaathirika kwa sababu katika familia mwanamke ndiye mzalishaji wa chakula, mwanamke ndiye mtafutaji wa chakula. Kwa hiyo lazima katika kutumia teknolojia kurahisisha maisha, kurahisisha upatikanaji wa kodi, kurahisisha upimaji wa viwanja, je, haki ya mwanamke, hasa mwanamke mzalishaji wa chakula, mwanamke mtafutaji wa chakula inalindwa? Kwa hiyo Haki Ardhi katika mjadala wa leo hapa Kigamboni tumejadili hilo kwa undani wake kwamba ni lazima katika kutumia teknolojia, katika kurasimisha ardhi, katika kupima viwanja, haki ya mwanamke izingatiwe, na hasa katika uhakika na usalama wa chakula.
Kuhusiana na namna ambavyo teknolojia inavyoweza kuleta usawa wa kijinsia, Dr. Jacqueline Mgumia ambaye ni mwanachama wa Haki Ardhi alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Jacqueline Mgumia, ni mwanachama wa Haki Ardhi. No, nadhani hili swala la dhana la usawa ni dhana pana na ni changamoto ambayo ni ya kihistoria na ni changamoto kubwa kati ya mwanamke na mwanaume, lakini pia kati ya mwanamke na mwanamke. Wanawake wote pia hawako sawa. Kuna wanawake ambao wamefanikiwa, wana uwezo wa kwenda kununua ardhi na wakatumia teknolojia na wakatumia mambo mengi. Nadhani Haki Ardhi inajikita mashinani, yaani inajikita katika wanawake wa chini kabisa. Na bado tunasema kwa wale wanawake wa chini, mabadiliko ya kiteknolojia hayawezi kuwapa fursa kubwa kama hatutaangalia kubadilisha mifumo. Kwa hiyo tunasema teknolojia ni nzuri, lakini teknolojia, tukichukua mfano mdogo tu wa simu kwa mfano. Simu tu, lazima uwe na pesa uweze kununua simu, lazima uwe na hela uweze kuweka airtime. Kwa hiyo teknolojia ya simu ni ngumu unaposema unaleta teknolojia ya mbegu, teknolojia ya matrekta, teknolojia katika mfumo wa kilimo ni kitu cha gharama kubwa. Kwa hiyo tunachosema kama teknolojia inakuja, usiwe ni ule mfumo wa mtu mmoja mmoja kumiliki teknolojia, bali teknolojia iwe katika dhana pana Ya serikali kuwezesha mfumo wa kilimo mashinani.
Kwa upande wao, wananchi waliohudhuria katika maadhimisho yao ya siku ya wanawake duniani yaliyoandaliwa na Haki Ardhi wameeleza kufurahishwa na msaada wa kisheria wanaopata kutoka kwa Haki Ardhi, huku wakibainisha kuwa suala la kudhulumiwa ardhi lipo na limekuwa likiwakumba wengi, hasa wale wasiojua haki zao katika umiliki.
Ukienda kwa mwanamke ambaye amemiliki ardhi, ana kilio na msaada pa kupata hana. Kwa hiyo tunashukuru mlivyofika hapa. Mimi mamangu alikuwa anamiliki ardhi eka 12, lakini mpaka sasa hivi zimebaki eka 7 zinamegwa.
Maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani yaliyobebwa na kauli mbiu ya ubunifu, mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia, yameenda sambamba na utoaji wa elimu ya kisheria juu ya masuala ya ardhi pamoja na namna ambavyo mwanamke anaweza kujikwamua kiuchumi. Isaac Mziwanda, Breez TV, Dar es Salaam.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.